Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili, David Mwakalinga mwenye umri wa miaka 63 na Sara Ngama mwenye umri wa miaka 52 ambao ni mume na mke, wote ni wakazi wa Mjimwema Lubale wilayani Kyela katika mkoa huu wa Mbeya. Hawa wanashikiliwa kwa tuhuma za kumfanyia vitendo vya ukatili mtoto wao Godiva Mwakalinga mwenye umri wa miaka 17 na hawa wote ni wakazi wa Mjimwema Lubale katika wilaya ya Kyela. Tukio hilo lilitokea tarehe 7 Agosti mwaka 2026 maeneo ya Mjimwema Lubale, kata ya Ikimba, tarafa ya Unyakyusa, wilaya ya Kyela katika mkoa huu wa Mbeya. Inadaiwa kuwa mtuhumiwa ambaye ni baba mzazi wa mtoto huyo aitwaye David Mwakalinga mwenye umri wa miaka 63 kwa kushirikiana na mama yake wa kambo wa mtoto huyo aitwaye Sara Ngama mwenye umri wa miaka 52 walimfunga mhanga mnyororo miguuni na kisha kubana kwa kufuli na kumweka ndani katika chumba cha peke yake. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya baada ya kupata taarifa hizi za siri lilianza ufuatiliaji ikiwemo kufika kwenye makazi ya watuhumiwa na kukuta mtoto huyo akiwa amefungwa mnyororo wenye kufuli mbili na kufungiwa katika chumba cha peke yake kwa madai kuwa wanamdhibiti asitoroke na kwa imani kuwa ana mapepo. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kutoa wito kwa baadhi ya wazazi na walezi wenye tabia kama hii kutowafanyia watoto wao vitendo vya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji, kuacha mara moja, kwani ni kinyume cha sheria na maadili. Jeshi la Polisi halitavumilia wala kusita kuchukua hatua za kisheria kwa yeyote atakayebainika kutenda vitendo kama hivi ambavyo wamefanya hawa watuhumiwa.